Bana, zile episode zinaendelea na still bado tuko hapa Sabasaba na tuko kwenye banda la Last Minute la kwake IRENE UWOYA. Kama unaona kijiwe kimechangamka, wote wako hapa, UWOYA mwenyewe, Malkia Karen, Pierre, Mariam mwenyewe, Ismaili, bibi ya harusi mtarajiwa. Tunapiga nao story wote. Tuanzie hapa. Mzee wangu kwema?
Hmm? Kwema.
Salama.
Safi kabisa.
Una enjoy watu kuwepo hapa?
Safi sana.
Kilichokuvutia zaidi kwenye hii Sabasaba ambao wasanii wamewekewa ni kipi?
Jinsi walivyoseti mipango yao hapo. Pazuri sana.
Safi. Malkia Karen, muuza miwa, uko poa?
Uko poa? Mambo vipi? Salama.
Naiona red cup yako hapa ina juisi ya miwa, ina nini?
Hii sio ya kwangu.
Wewe unakunywa nini?
Mimi nakunywa zangu juisi ya miwa iko pale.
Sasa hichi kijiwe mbona kama kifanani?
Sio changu. Hichi cha maidadi hapa pembeni.
Vipi lakini sofa biashara yako kule?
Namshukuru Mungu, watu wamekuwa na mapokezi mazuri sana. Watu wakichoka, unajua hizi biashara zinaenda sana daytime. Kwa hiyo mchana watu wakichoka wanakuja, naomba juisi, nataka hiki, naomba na picha, wanamuona Malkia yuko pale. Kwa hiyo nashukuru sana. Yeah.
IRENE UWOYA, mambo mzima?
Poa.
Wewe ndio umeanza jana, leo siku ya pili eh?
Yeah.
Vipi biashara so far?
Iko poa.
Watu wanakuja kwa wingi?
Watu wanakuja leo, naona ndo wanakuja kuja.
Na unazungumziaje Zamaradi kufanya hichi alichofanya?
Kiukweli mimi yani kwanza amenishangaza na nampongeza sana. Yani sina neno kubwa la kumwambia, lakini nampongeza sana sana.
Na last minute yote imehamia hapa ama kule huduma inaendelea?
Kule tulikuwa tumefunga, tulikuwa tujafungua na tulikuwa tufungue this week, lakini sasa kwa sababu ya huku tumeona tuache kwanza.
Pierre, inakuwaje?
Number one East Africa. Yeah.
Wewe umefuata gambe tu.
Ami niko hapa kwa mshikaji wangu IRENE UWOYA, mtu wangu wa nguvu. Tunakula gambe kama unavyotuona, mambo ni mazuri, mambo ni la na last minute. Abe
Akifungua last minute ya kule utahamia kule.
Huyu ni mtu wangu wa nguvu na yeye yuko mawinguni, kwa hiyo tuko pamoja, tunashirikiana. Yani popote kambi.
Pote kambi. Shout out zako sasa kwa UWOYA.
Abe
Salamu zako kwa UWOYA.
IRENE UWOYA, IRENE UWOYA. Last minute. We ni moto balaa, asubuhi mpaka asubuhi,
Asubuhi?
asubuhi mpaka asubuhi. Yeah.
Bana, mambo vipi?
Poa poa.
Naona mna hizi za kwenu pekee yenu eh?
Hey, last minute, yeah.
Sawa, ya kwenu pekee nao ni ya wahudumu.
Ni wahudumu pamoja na wafanyakazi wa utawala mzima wa IRENE UWOYA.
Okay, vipi lakini sofa wateja?
Wateja wapo, tunashukuru, alhamdulillah, vitu vinaenda. Ndo tunawaambia waje tena zaidi na zaidi, kwa sababu jana ndo imefunguliwa, leo inaendelea, kesho kunakuwa na surprises mpya zaidi, kwa sababu imagine unakuwa unahudumiwa na Irene, yani sio kitu kidogo.
Anafungua bia mwenyewe.
Anafungua bia mwenyewe, anakuuliza unalipa kwa njia ipi, ya simu au ya nini? So yani it's good, iko hivyo.
Vitu gani vingine kama wewe mnamzuia labda? Kuna picha, kuombwa namba na nini, shabiki anavyovihitaji, kuna mipaka mmemwekea?
No, huwezi kumzuia Irene kupiga picha na shabiki yake, kwa sababu mpaka yuko hapa ni kwa sababu ya mashabiki. Picha inaruhusiwa kwa mashabiki zake, lakini kuna vile labda kumshika. Unajua kuna mtu anakuja, kila mtu ana behave anavyojua yeye. Alafu unajua hatuuzi maji, tunauza kitu ambacho kinabadilisha kidogo akili. Kwa hiyo kuna mtu anatamani kumgusa sehemu zile labda ambazo sio sahihi kuguswa na mtu yoyote. Hiyo hairuhusiwi. Kuomba namba, kufanya nini, unaweza ukaomba, lakini kupewa hairuhusiwi, either iwe ni kazi. So hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo haturuhusu vitokee kwake, yes, lakini the rest it's okay.
Unajua ni umndani, yani tunazunguka ni sehemu zote, au sio? Kwa shishi tumegonga menyu nini, tukimaliza hapo mida kama ya jioni, yani naonekana sehemu ya kwenda hamna sehemu nyingine, yani zaidi ya last minute, au vipi bwana?
Sio zote unamalizia hapa.
Ndo hapa hapa, tukitoka hapa ni kulala tena mzee, no story yani.